Hakika unapotaka taarifa bora lazima pia uchague sehemu iliyoko bora. Karibu sana Data Sports, sehemu bora kwelikweli ya michezo na burudani. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako wakati huu, lakini maneno mazuri tutapata kwake Nasir Khalfan. Ni miongoni mwa watu ambao wanakupa kile kilichokuwa bora kwelikweli kwenye mpira wa miguu. Ziko tetesi nyingi tulikwenda kuzizungumza, zikaja zikatiki, na wakati huu sasa moja kwa moja tumemfuata Nasir Khalfan ili atuambie baada ya sajili kukamilika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, haya maingizo mapya kwa jinsi ambavyo yeye ameona na kuwafuatilia hawa wachezaji, nini hasa ambacho tutarajie katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Wengi walikuwa wakizungumza kama Simba kuna baadhi ya watu wanakosekana, ndio maana timu hii imekuwa kidogo na changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Je, kwa hizi sajili hata kama hawajacheza, kwa profaili za wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni mapema ama ni muda sahihi kusema Simba sasa ina watu? Nasri, uko vizuri?
Ah, sana alhamdulillah.
Ndio, sajili sita zimefanyika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kina Chasambi watatu, inamaanisha Chasambi, Balua pamoja na Karabaka kwa usajili wa ndani. Usajili wa nje kina Pa Omar Jobe, lakini wapo akina Cobra pamoja na Abubakar Saa.
Sawa.
Bana, ni sajili za aina gani hizi na tutarajie nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ile ndani ntiti nje ntiti tutaiona ama bado mapema sana?
Ni sajili ambazo zinatakiwa zifanye kazi haraka sana. Ni wachezaji ambao wengine wamekuja kuchukua nafasi ambazo ni za watu ambao walikuwa first 11 moja kwa moja. Kwa hiyo kuna huo ulazima wa wao kuingia kwenye kikosi na kuanza kudeliver haraka sana.
Okay.
Mfano Jobe pamoja na Kouablan wamekuja kuchukua nafasi za washambuliaji wawili, Moses pamoja na Baleke.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wavae hivyo viatu kwa uharaka sana, waifanye hiyo kazi ya kufunga magoli ambayo iliyoachwa na kina Baleke. Baleke kwenye mechi 8 nafikiri 9 za ligi amefunga magoli 8 na kuassist moja.
Mabao 8, yes.
Kwa hiyo ana wastani wa kuchangia goli katika kila mchezo wa ligi ambao amecheza.
Kila mchezo.
Kwa hiyo kuna hiyo kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya Baleke kwenye kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Washambuliaji wawili ambao wameingia hapo wanatakiwa kuvivaa hivyo viatu haraka sana. Lakini yupo kiungo Babacar Sarr na uzuri amecheza toka Mapinduzi. Inawezekana mwalimu akawa anataka option zaidi kwenye eneo la kiungo kulinganisha na wachezaji ambao waliopo nao. Sasa kama anaweza kumpa inabidi afanye hivyo haraka, kama haiwezekani itakuwa ni kosa jingine viongozi wa Simba wamelifanya kwenye usajili. Lakini kuna wachezaji watatu wazawa ambao wamesajiliwa pia na ni vijana wadogo, Chasambi, Balua pamoja na Karabaka.
Karabaka, yes.
Mi naamini katika hawa vijana watatu ambao wamesajiliwa, angalau kijana mmoja anatakiwa achukue nafasi ya kucheza. Na uzuri ni kwamba hawa ni wachezaji ambao wanapenda kushambulia kutoka pembezoni mwa uwanja.
Okay.
Na Simba inaonekana wana uhaba wa wachezaji ambao wenye ufanisi alafu wakawa wanatokea pembezoni mwa uwanja. Kina Kibu hawa, kina Onana, Miquissone, yule mwingine Mcote d'Ivoire, injuries zimemsumbua toka aingie pale.
Yeah.
Onana consistency hamna. Kuna mechi kama ile ya Wydad kafunga goli 2, baada ya pale huelewi nini ambacho anakifanya akiwa uwanjani.
Okay.
Kibu Dennis creativity kwake ni ndogo sana. Alafu nikiwaangalia mtu kama Chasambi hana namba nzuri, lakini inawezekana ikawa anatokana na klabu ambayo alikuwepo Mtibwa Sugar. Lakini ni kijana ambaye akipatiwa nafasi kuna sehemu ambayo anaweza akasaidia. Kina Balua ipo sehemu ambayo anaweza akasaidia. Kwa hiyo naamini kwenye hawa vijana watatu wazawa, kama mwalimu ataamua kuwatumia, yupo alau kijana mmoja ambaye anaweza akapambania nafasi ya kucheza moja kwa moja.
Ndio. Ukitazama sajili hizi ambazo zimefanyika ni kwa ajili ya watu kuchukua nafasi. Simba imepiga panga kweli kweli wachezaji wengi pale. Kuna baadhi ya wachezaji kama watu wanasema wangebaki kwanza. Mfano watu wanamhusisha Baleke na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukimtazama anaondoka, yeye ndio top scorer wa klabu, ana mabao 8, michezo 9, assist 1. Ana wastani wa kila mechi kuchangia ama kufunga goli. Anaondoka. Watu wanaokuja wanasema usajili, kuna nyakati mchezaji anaweza akatoka akawa na performance kubwa sana kwenye timu hiyo, lakini kuna vitu pia vikamkwamisha kwenye timu ambayo anakwenda kucheza. Huenda akawa na kiwango bora, lakini mazingira yakawa sio rafiki, akashindwa kuonyesha kile ambacho unakihitaji. Simba hii kamali kama ikitokea ikashindwa kuleta kile ambacho nakitarajia, Nadhani kuna mtu ambaye anaweza akashushiwa lawama moja kwa moja na nani anastahili?
Lawama zitashuka kwa ajili watu wanaona numbers hizi waliokuwepo nini ambacho walikuwa wanafanya, alafu watakuja kupima na ambao wamekuja nini ambacho watakuja kukifanya. Ikitokea wamefanikiwa kufanya vizuri, basi waliochukua hayo maamuzi kwao itakuwa ni pongezi sana, lakini kama itakuwa tofauti kwao itakuwa ni lawama.
Ndio.
Siku zote ukicheza mchezo wa 50-50 unatakiwa utegemee mawili, pongezi ama lawama, kwa ajili ni maamuzi magumu ambayo yamefanyika hapo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni nini ambacho kitaenda kufanywa na hawa wachezaji wawili ambao wamekuja, ndio kitu ambacho kitakuja kuleta matokeo yake. Japokuwa mimi hata ikitokea labda hao wawili wamekuja na wamefanya vizuri, bado sitakuwa naamini kwamba hao wawili walioondoka kwamba walikuwa ni wachezaji wa level ya chini. Kwa ajili ni wachezaji ambao season iliyopita tu wote walikuwa na zaidi ya magoli 10 wakiwa na klabu yao ya Simba.
Okay.
Haiwezekani kwa pamoja msimu wote waanze kuonekana wabaya, na bahati mbaya zaidi mmoja ndio kama hivyo amefunga takriban magoli 8.
Amekuwa top scorer kwenye upande wa timu yake kwa sasa.
Yes, amefunga takriban magoli 8. Kwa hiyo hata msimu huu pia ameendeleza wastani wake mzuri sana wa kufunga.
Wa kufunga, yes.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi naamini ndani ya Simba, inawezekana tatizo likawa sio wale washambuliaji wa mbele kabisa, wale namba 9.
Ndio.
Inawezekana kuna tatizo sehemu nyingine ambalo linawafanya hata wale namba 9 wao kuto kufanya vizuri.
Nani Nasri, umezungumza kitu kizuri sana juu ya wachezaji ambao wameondoka, Moses Phiri pamoja naye John Otos Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaipa Simba namba nzuri sana za mabao. Wameondoka. Unadhani labda waling'ara, mwalimu Benchika hayupo. Mfumo wa mwalimu Benchika inaweza kawa pia ni sababu ya kumuondosha Baleke pamoja na Phiri, kwa jinsi ambavyo ukitazama aina ya uchezaji hawa wachezaji na aina ya mfumo wa kocha Benchika, inaweza pia ikawa ni sababu ya hawa ndege kutoweza kuruka pamoja.
Kwanza ni kweli Baleke chini ya Benchika hajafanya vizuri sana, lakini inawezekana pia kukawa kuna sababu ya mbali ya mfumo wa mwalimu. Nani ambao wanamzunguka Baleke kwenye hichi kipindi ambacho Benchika amekuwa na kikosi cha Simba? Chama alisimamishwa mapema sana baada ya Benchika kuingia. Kuna baadhi ya mechi alikuwa hampangi, lakini baadaye akawa amepata hilo onyo lake na akawa nje ya kikosi cha Simba.
Yeah.
Kwa hiyo creativity kwenye kikosi ikapungua.
Okay.
Badala yake sasa Kibu nani huyu Baleke akawa akiangalia watu ambao wanamzunguka nyuma yake, anakutana na Onana ambaye Onana sio mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi, hatengenezi nafasi za kutosha.
Yeah.
Yupo Kibu Dennis. Kibu sio mchezaji ambaye atamtengenezea sana nafasi mshambuliaji wake, ni mchezaji ambaye anategemea manguvu nguvu yale, apambane na wapinzani, lakini sio ubunifu kwamba amtengenezee namba 9 nafasi za kutosha.
Yeah.
Yupo Saido ambaye hata mashabiki wa Simba hivi sasa hawaridhishwi na performance yake. Inaonekana umri umeanza kumtupa mkono kiasi fulani. Kwa hiyo wale wachezaji watatu wa nyuma ambao wanamzunguka mshambuliaji wa Simba wana huo ubunifu wa kutosha kumfanya mshambuliaji wao awe katika mazingira ambayo atakuwa anapata nafasi mara kwa mara? Jibu ni hapana, kwa ajili Onana hana huo uwezo, Kibu hana huo uwezo, Saido hivi sasa ana decline, kiwango chake kinateremka taratibu. Kwa hiyo inawezekana ikawa tatizo sio mwalimu, tatizo sio washambuliaji, tatizo ni hawa wachezaji ambao wanatakiwa kumsaidia majukumu mshambuliaji wao, kumtengenezea nafasi mshambuliaji wao, wakawa hawampi sapota ya kutosha kuwafanya wake na Baleke, kina Moses na kina John Bocco kushine zaidi.
Ndio. Sawa, tumemaliza hapo. Tuliwazungumza kina Chasambi, kina Balua pamoja na kina Karabaka.
Karabaka.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea kwenye ardhi ya Tanzania, wamepata nafasi ya kujiunga na klabu hii kubwa. Imetokea mara nyingi sana wachezaji wa Kitanzania wanaposajiliwa kwenye Simba na Yanga wanakuwa tu na msimu mmoja kisha wanaondoka, lakini bado wanaendelea kwenye. Shida hapa iko wapi? Kwa wachezaji wenyewe ama kwa hizi timu zinazowachukua wachezaji, huenda hawawapi nafasi na matumizi yanakuwa finyu kwao, ndio maana wanapoteza viwango vyao.
Kuna vitu tofauti tofauti inawezekana vikawa vinachangia hivyo, lakini mimi naamini inawezekana hawa vijana hususan kwenye maeneo ya mbele, katikati kwenda mbele, wakawa hawapati coaching nzuri ambayo ikawa inawafanya wao kuendeleza zaidi vipaji vyao. Kuna utofauti wa uchezaji ukiwa kwenye club kama Mtibwa, Prison, sijui Coast, na ukija kwenye timu kama Simba na Yanga na Azam.
Ndio.
Kama wewe ni mshambuliaji ama ni kiungo, Una jezi ya Coast ama Mtibwa, ukiwa unacheza na klabu ambazo zipo kwenye daraja lako hilo, mara nyingi huwa kunatengenezwa hali ya kupishana sana.
Yeah.
Kwa hiyo wakati upo kule kuna space kubwa sana ambayo unaipata ya kucheza, hauna pressure pia.
Okay.
Kwa hiyo kuna huo uwanja mpana wa kuonyesha kipaji chako. Kwa ajili unakutana na, kwa mfano wewe upo Mtibwa, unakutana na Prison ambayo haipo tayari kusurrender position kwako, watapishana na wewe. Kwa hiyo automatically wewe kiungo, wewe winga, unapata nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Unapovaa jezi ya Simba afu unakutana na Prison, Prison automatically watakabia kwenye goli lao, wataifanya space kuwa ndogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo yale mazingira ambayo uliyazoea ukiwa na Mtibwa huku yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hicho ni kipindi ambacho mchezaji atakuwa anahitaji msaada kutoka kwa kocha wake, kumcoach zaidi kwamba kwenye mazingira haya utatakiwa kucheza namna hii ili kuweza kuonyesha kipaji chako. Lakini kama atakuwa anakosa hiyo coaching, automatically atakuwa kila siku anaona mazingira ni tofauti kwake na atakuwa anatoka kwenye ule ubora wake. Kwa hiyo mi naamini hawa wachezaji inawezekana wakawa wanakosa coaching ambazo zinaweza zikawavusha kutoka kwenye hizo klabu za madaraja ya kati kuja kwenye madaraja ya kubwa, na hususan hawa wachezaji ambao wanacheza kuanzia katikati kwenda mbele. Tunaona hawa wachezaji ambao wanacheza nafasi za nyuma, jinsi gani ambavyo coaching inawalipa, jinsi gani ambavyo coaching inawapeleka kwenye daraja fulani la juu zaidi. Ibrahim Bacca kipindi ambacho yupo Zanzibar na mechi zake za kwanza ndani ya Young Africans, hata zile za kirafiki tulikuwa tunamuona. Kwa hiyo tunatambua thamani ya coaching ambayo aliipata kutoka kwa Nabi, jinsi gani ambavyo ilimpeleka hatua za juu zaidi, na mpaka hivi sasa tunaona jinsi ambavyo anasaidia klabu yake ya Yanga na national team.
Okay. Ndio.
Na hata kwa Faisal, mwangalie Faisal kipindi ambacho Nabi hajaja kwenye kikosi cha Yanga, kila mtu alikuwa ashaanza kumkatia tamaa, akawa anaona mchezaji ambaye hafai tena, lakini chini ya Nabi kuna coaching ambayo alimpatia, alafu vup, kiwango cha Faisal kikaja kikanyanyuka tena.
Kikapanda, yes.
Kwa hiyo hawa wachezaji katikati kwenda mbele, naamini bado kuna msaada wa coaching ambao watakuwa wanauhitaji sana, lakini bahati mbaya wamekuwa wanaukosa mara kwa mara.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana Nasri.
Shukran na wewe.
Ndio, ni Nasri Khalfan huyo amemaliza hivyo. Umepata kusikia mengi na mazuri pia kutoka kwake juu ya wachezaji sita, watatu wa ndani, watatu wa nje katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini matarajio? Tusubiri kuona na kupata nafasi katika timu hiyo na mwalimu Benchika atakapoamini. Lakini pia Simba ipo bahati nasibu ambayo wameifanya baada ya kumwondoa mfungaji kinara ndani ya timu hiyo Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri ambaye msimu ulioisha kabla msimu huu aliweka kambani mabao 10 kwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Majeraha tu ndiyo ambayo amekwamisha yeye kupigania katika zile mbio za kiatu cha dhahabu ama kiatu cha ufungaji bora, lakini msimu huu hayupo pia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, walioko katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kina Paa Jobe pamoja na mwenzake wanaweza kuziba nafasi za hawa wachezaji ambao wameondoka, ama Simba itakuwa imepoteza watu na mwisho wa siku kuleta vitu ambavyo ikawa vya ajabu kwa mashabiki na wapenda soka kwa ujumla? Nadhani ni swala la muda, tusubiri kuona, muda utakuja na majibu. Mimi naitwa Nicholas John Nasser Alfani, amefanya kazi nzuri kweli kweli ya kutupa maneno mazuri na uchambuzi yakinifu. Nyuma ya kamera Brian James, na hii ni Data Sports, no bla bla. Kwa heri.